Jana video kadhaa zilisambaa mtandaoni zikimuonesha Ommy Dimpoz akiwa katika kituo cha polisi Central jijini Dar es Salaam, ambapo alikwenda pale na alidaiwa kuhojiwa kwa masaa mengi sana. Tetesi kutoka mtaani zinadaiwa kuwa huenda sababu ya yeye kuhojiwa pale katika kituo hicho cha polisi ni kutokana na ile picha ambayo alipost katika Instagram, ambapo alikuwa akimjibu Diamond Platnumz wakati wa ile beef yao, akiwa amepiga na mama yake mzazi Diamond na kusema kwamba yeye ni baba yake na Diamond, akimaanisha kwamba amewahi kulala na mama yake Diamond, Bi Sandra. Picha hiyo kwa kweli ilikuwa na uzito mkubwa kutokana na yale maneno ambayo aliandika kumwendea Diamond, ambapo watu wengi hasa mashabiki wa Diamond walichukizwa na hali hiyo, na yeye mwenyewe Diamond anasemekana kwamba ilimkera sana. Na kwa hiyo sio swala la ajabu ninaposikia kwamba labda Diamond aliamua kuchukua hatua za kinidhamu ama kwenda polisi kushtaki kwa kile ambacho alikiandika. Na kama unavyojua sasa hivi kuna hiyo sheria ya makosa ya mtandaoni ambapo unaweza ukajikuta umepigwa faini ama umefungwa jela kutokana na kumtukana mtu ama kumzushia mtu kitu ambacho kinamwathiri kisaikolojia, kiweledi na kihusiano katika jamii yake. Kwa hiyo video hizo zimesambaa na nimeona interview aliyofanya na Millard Ayo, akawa amesema kwamba kwa sasa hawezi kusema sababu iliyompeleka katika kituo hicho cha polisi kwenda kuhojiwa, lakini patakapofika muda mwafaka atasema sababu halisi ya yeye kwenda kuhojiwa, na alihojiwa masaa mengi sana. Alikuwa ameongozana na viongozi wa lebo ya Rockstar 4000 ambapo alikwenda pamoja na gari lake aina ya Prado. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kujua nini sababu hasa ya Ommy Dimpoz kwenda katika kituo hicho. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili usipitwe na taarifa nyingi zaidi.